Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Atukuzwe Yesu sana. Angalia mfano wa mavazi. Mfano wa mavazi. Kuna mifano mitatu nimeweka ubaoni. Mfano wa kwanza ni Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 8 mpaka mstari wa 18. Wafalme wa Pili sura ya 2 8 hadi 18. Elisha anapokea upako wa Eliya kwa kudaka vazi la nabii Eliya. Vazi la nabii Eliya liliachilia upako wa Roho Mtakatifu kwa Elisha. Haya, yale mavazi ulionunua kule Manzese kwenye Sagula Sagula au kule Karume kwenye Sagula Sagula zile, haya niambie, yamebeba upako wa roho yupi? Nani alikuwa anavaa? Inasikitisha sana kwamba Watanzania tunanunua mpaka chupi za mtumba. Mtumba wa chupi, sidilia mtumba. Unapita kule unasikia jeki jeki. Jeki 100 100 200, jeki 100 100 200. Nilikuwa sijawahi kuelewa jeki mpaka nilipoeleweshwa na dada zangu nini maana ya jeki. Mtu kashika sidilia afa anaita jeki. Nani alikuwa amevaa kabla? Ana roho gani? Kama upako wa Roho Mtakatifu unaweza ukakaa tu kwenye joho, kwenye kanga, kwenye vazi la nabii, maana yake mavazi yanaweza kubeba upako, whether ni wa Roho Mtakatifu au ni wa Roho Mtakafujo. Mavazi ni carrier ya upako mzuri na upako mbaya. Aya, niambie sasa tunavyogawiwaga nguo kwenye misiba. Sisi wote wa Afrika jamani, utamaduni wa kugawa nguo za marehemu si upo kote? Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Mwanamke akagusa pindo la vazi la Yesu. Hakugusa mwili, aligusa vazi la Yesu. Nguvu ya Mungu ikamporomokea, ikamfungua kutoka kwenye msiba wake. Aligusa vazi, akapona. Maana yake likapitisha nguvu ya Mungu. Mavazi yanaweza kupitisha upako. Matendo 19, Matendo 19 mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia inasema, na leso zilizotoka kwenye mwili wa Paulo zikasafirishwa kwenda nchi za mbali, na wote walioguswa na ile leso wakapona magonjwa na mapepo yakawatoka. Leso ya jasho ilibeba upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo ni uthibitisho kwamba mavazi yanaweza kubeba upako, aidha mzuri au mbaya. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwangalifu sana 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 kwenye ishu ya mavazi. Umepewa zawadi ya nguo, umenunua nguo, iwe mtumba au special. Maana unaweza ukafikiri nguo za mitumba tu zina matatizo. Mwakasege alienda Nairobi akanunua suti mpya kwenye duka la Mwindi mmoja rafiki yake. Kila akivaa ile suti anasikia mwili unauma kama vile ana malaria hivi inataka kuanza, baridi, kichwa kinauma, viungo vinauma. Akivua ile suti hajambo. Akivaga ile suti anajipelekaga mpaka hospitali kupima, daktari, hebu nipime bwana, leo sijielewi elewi. Alikuwa haja connect kwamba ni nguo aliyovaa. Na kwa sababu hakuuliza na Mungu hakumjibu, aliendelea kuombea watu wengine wanapona, yeye anaumwa. Yaani ukijidai mjanja, ukijidai eti unajua sana, Mungu anakupitaga. Mungu anapenda unyenyekevu, anapenda kuuliza, anapenda mahojiano. Njooni tusemezane, asema Bwana. Sasa fikiria, Mungu akamsaidia tu. Kuna siku moja amerudi Nairobi kwenye shughuli zake, akasema ngoja nipite nikanunue suti moja tena pale. Akafika akakuta wanataka kufunga, lakini yule Mwindi anamfahamu, ni rafiki yake, akasema mwachie huyo aingie. Ni huyo tu. Akaruhusiwa, walinzi wakamfungulia mlango ukafungwa. Kwa hiyo ameingia dakika za kufunga, wateja hamna. Ndio akaona kinachofanyika nyuma ya pazia wakati wateja hamna kwenye bidhaa za dukani. Akaona suti zote zinapitishiwa kitu kama koroboi hivi kinaungua, na anayekipitisha ni mtu kama mchungaji wa Kihindi, kama kuhani wa Kihindi hivi.
Ndio kaja kumtembelea muumini wake, afu anamfukizia fukizia uvumba mle ndani ya duka lake na bidhaa zake. Ndio akasema oho, huko anarudi kinyume nyume. Kumbe habari ndugu, karibu. Akasema haya, asante, nilikuwa napita kukuona. Mali mpya, mali mpya leo. Akasema, akatoka. Break ya kwanza aliporudi Arusha ni kuchukua zile nguo na kuziweka chini. Sema Mungu nafanyaje? Nagawa, nachoma, natakasa. Mungu akamwambia takasa, vaa. He, mbona ule mkufu niliteketeza? Takasa, nimekwambia chama swali. Haleluya. Takasa. Uliza. Mungu atakueleza cha kufanya. Kwa hiyo sio mtumba peke yake. Hata nguo special uliza.